Jux ni kama amefanya wanaume wa Tanzania tuonekane wa maana sana kwa wanawake wa Kinigeria kwa kile ambacho amekifanya kwa Priscila. Demand ya wanaume wa Tanzania Nigeria imepanda, yani thamani na hadhi pia ya wanaume wa Kitanzania nchini Nigeria imepanda. Kuna moja ya DM ambayo MC Gara B ameishare, nimecheka kiukweli, kwenye peji yake ya Instagram. Alitumiwa DM na huyu binti wa Kinigeria, ingawa hajataka kujionyesha kwa maana ya identity yake. Alimwandikia MC Gara B kwamba "Hi, does your services include matchmaking? I am a Nigerian female living in the USA and I would love to be paired or match made with a good and God-fearing Tanzanian." So anasema kwamba anamuuliza vipi huduma zako zinahusisha masuala yale ya kumatch, yani kuwakutanisha mtu na, I mean, mwanamke na mwanaume kutengeneza couples, something like hiyo unaweza ukaitafsiri kwa lugha rahisi. Anasema yeye ni Mnigeria ambaye anaishi nchini Marekani na angependa kuwa paired ama kutafutiwa mwenza wa Kitanzania mwenye hofu ya Mungu, na anaulizia kama MC Gara B anafanya hivi kwenye sherehe zake ambazo anasherehesha huko kwenye harusi. Gara B akamjibu, "Not really, but I can post this, maybe you might get a Tanzanian guy you need." Manake ni kwamba hapana, sifanyi hivyo, lakini naweza nikaposti hii, labda unaweza ukampata mwanaume wa Kitanzania unayemtaka. Huyu bidada akacheka, "LOL, you can post without my identity, I would appreciate that." So anasema unaweza ukaposti bila kunionyesha ama kuweka utambulisho wangu, nitashukuru. And then kwenye caption Gara B ameandika, "Yote kayataka Jux. Haya, soko letu kwa wapopo limekuwa sana. Kazi kwenu wajuba, sema na wapambania sana." So ndo hivyo, Nigeria kwa sasa wanaume wa Kitanzania tuna soko. Jux ameleta balaa kutokana na kile ambacho amekifanya kwa Priscila. Nafikiri ndo picha ambayo wanawake wengi wa Kinigeria wameitengeneza kuwa wanaume wa Kitanzania tuko vile, of which kwa asilimia fulani inawezekana ikawa na make sense, ama wewe unaonaje? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.